Mnamo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 1996, moto mkubwa sana ulitokea katika klabu ya usiku iliyoitwa Ozone Disco Club iliyoko huko Ufilipino na kupelekea vifo vya zaidi ya watu 162, na wengi kati ya hao walikuwa wanafunzi wa shule za sekondari pamoja na vyuo vikuu. Tukio hili linadaiwa kuwa ni moja kati ya tukio baya zaidi la ajali ya moto kuwahi kutokea nchini humo, na pia lipo katika orodha ya matukio 10 hatari zaidi ya moto yaliyotokea katika maeneo ya club katika orodha ya matukio hatari ulimwenguni kote. Kila anayesikia tukio hili huwa na maswali ya msingi yanayofanana. Je, moto huu ulisababishwa na nini? Na wanafunzi walienda kufanya nini katika klabu hiyo ya usiku? Hivyo leo katika video hii tutapata kufahamu mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili pamoja na yale yaliyofanyika baada ya tukio kutokea. Ili uweze kufahamu, ungana nami kwenye makala hii iliyoandikwa na Dennis Jensen. Pia nitoe angalizo, kwa sababu ya sheria za YouTube, baadhi ya picha za tukio hili hazitawekwa ili kuepusha mshtuko kwa baadhi ya watazamaji na video hii kuondolewa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ozone Disco Club ilipatikana eneo la Timog Avenue huko katika jiji la Quezon nchini Ufilipino. Inaelezwa kuwa klabu hii ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya Westwood Entertainment inayomiliki klabu nyingi katika maeneo mbalimbali nchini Ufilipino. Pia kampuni hii inahusika na masuala ya burudani, yaani kuwaalika wanamuziki na wasanii mbalimbali ili kutumbuiza katika klabu hiyo. Hapo awali inaelezwa kuwa Ozone Disco Club ilikuwa inamilikiwa na kampuni ya Sergio Orgao na ilikuwa ikiitwa Bedland. Kampuni hii ndio ilijenga klabu hii mnamo mwaka 1978 na iliendelea kumiliki klabu hii mpaka mwaka 1990 ambapo iliuzwa kwa kampuni ya Westwood Entertainment ambao baada ya kuinunua wakaifanyia marekebisho na mnamo mwaka 1991 ikafunguliwa rasmi. Inaelezwa kuwa ilikuwa na uwezo wa kubeba watu wachache tu. Sasa ilikuwaje klabu hiyo ikabeba watu 350 ndani yake? Maswali yanazidi kuwa mengi. Siku ya tukio mnamo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 1996, shule nyingi nchini Ufilipino zilikuwa zimefungwa na wanafunzi wengi sana walikuwa wanamaliza masomo yao, hasa wanachuo na wanafunzi wa sekondari. Hivyo uongozi wa klabu hiyo ukaamua kuandaa disco kwa ajili ya wanafunzi kusherekea kumaliza masomo yao katika kitu kinachofahamika kama Pens Down. Sasa wanafunzi wa mji wa Quezon baada ya kusikia hivyo walikusanyika kwa wingi katika klabu hii ili kusherekea kwa kucheza muziki na kufurahia pamoja. Ilikuwa sio lazima, lakini hakuna aliyetaka kukosa tukio hili. Sasa baada ya wamiliki wa klabu hiyo kutangaza kuhusu tukio hilo, wanafunzi wengi walimiminika katika klabu hiyo na wengine walishindwa kuingia kwa sababu klabu hiyo ilikuwa imejaa kiasi kwamba hata wale walioingia ndani hawakuwa na nafasi ya kurelax. Inaelezwa kuwa siku hiyo Ozone Disco Club ilikuwa imebeba watu zaidi ya 350. Unaweza kuvuta picha, klabu ambayo ilijengwa kwa ajili ya watu wasiozidi hata 100 ilikuwa na watu 350. Baada ya watu hao kuingia ndani ya klabu hiyo, milango ikafungwa na DJ akaanza kuwaburudisha, na hiyo ikiwa ni majira ya saa 3 usiku. Licha ya watu kubanana sana, ukumbi ulikuwa na furaha sana kama unavyojua wanafunzi wakiamua jambo lao. Lakini hawakujua kwamba wakati huo Israeli mtoa roho alikuwa akizunguka zunguka ili kuweza kukusanya hesabu yake ya siku. Ilipofika majira ya saa 5 usiku, ghafla shoti fulani ikatokea katika eneo la DJ na kusababisha cheche kuruka, kisha moshi ukaanza kutoka. Sasa hapa kulikuwa na mkanganyiko kidogo ambao wangeweza kuung'amua haraka, huenda janga lisingekuwa kubwa. Kwani kwa upande wa DJ, yeye alikuwa bize kuwaburudisha watu, na hata alipoona moshi alidhani kuna mtu atakuwa ameweka moshi ule wa sehemu za starehe. Na hata kwa watu waliokuwa wakiburudika walipoona moshi walidhani ni mbwembwe za DJ, hivyo kila mmoja alidhani moshi huo ni wa kawaida tu. Ghafla moto ukaanza kuwaka, na hapo ndipo DJ akili zikamrudia na kugundua kuwa kuna shoti imetokea. Baada ya sekunde chache moto ukawa mkubwa ndani ya klabu hiyo. Furaha ikageuka kuwa kilio, wanafunzi wakaanza kuhangaika kutoka mlangoni ili kunusuru maisha yao. Lakini kutokana na nafasi ndogo, watu wakaanza kukanyagana na kusukumana, ikawa ngumu kutoka eneo la tukio, hivyo wengi wakawa wamekwama ndani.
Inaelezwa kuwa zaidi ya watu 162 walipoteza maisha kwa kuungua vibaya sana kiasi cha kutotambulika, na maiti nyingi sana zilikuwa mlangoni kuashiria kuwa walikuwa wakikimbia kutoka nje. Lakini je, kwa nini watu wengi wafie mlangoni? Nini kiliwafanya washindwe kusukuma mlango na kutoka nje? Baada ya uchunguzi kufanyika, inaelezwa kuwa iligundulika kuwa mlango wa klabu hiyo ulikuwa unafunguka kwa ndani na sio kwa nje, jambo ambalo lilikuwa kinyume cha sheria, kwani pindi janga linapotokea watu watashindwa kufungua mlango huo, kwani unafunguka kurudi ndani, na mara nyingi watu kutoka ndani husukumana kuelekea nje. Na hii ndio sababu watu waliokuwa wakikimbia waliishia mlangoni. Na hata waliofanikiwa kutoka, ambao idadi yao ilikuwa ni 92 tu, nao walikuwa katika hali mbaya. Mara moja uchunguzi ukaanza kufanyika, na katika uchunguzi huo maofisa wakagundua kuwa klabu hiyo haikuwa na mlango wa dharura, jambo ambalo ni kinyume cha sheria, na vifaa vya kuzimia moto vilivyokuwa katika eneo hilo vilikuwa havifanyi kazi vizuri. Hivyo mchanganyiko wa mambo hayo ulisababisha watu wengi kupoteza maisha. Baada ya tukio hilo kutokea, serikali ya Ufilipino ikawakamata watu 6 ambao walikuwa wanahusika moja kwa moja na umiliki wa Ozone Disco Club. Baada ya kuwakamata, walifikishwa mahakamani na kuhukumiwa kwa kesi ya jinai, na baada ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, watu wawili walipatikana na hatia ambao ni rais wa kampuni ya Westwood Entertainment aliitwa Hermilo Ocampo na mweka hazina wa klabu hiyo aitwa I Ramon Ng. Kosa la mtunza hazina lilikuwa ni kuendelea kupokea pesa ilhali anafahamu kwamba ukumbi umejaa na watu wanaongezeka kiasi cha kuhatarisha. Hivyo wawili hao wakapewa vifungo vya miaka 4 jela pamoja na faini ya dola za Kimarekani milioni 25 kila mmoja. Lakini pia ilipofika mwaka 2001, maafisa 12 wa serikali ya jiji la Quezon walikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kuwapa kibali Ozone Disco Club kuendeleza shughuli zao wakati hawajakidhi vigezo vya kiusalama, ikiwa ni pamoja na milango kufungukia kwa ndani badala ya kwa nje. Pia kila mwaka kulikuwa na utaratibu wa ukaguzi kufanyika, lakini maofisa hao waliendelea kutoa vibali, jambo lililoashiria walikuwa wakipewa rushwa. 7 kati ya hao walipatikana na hatua ya kula rushwa ili kutoa vibali katika eneo lisilostahili, hivyo wakafukuzwa kazi. Tangu kutokea kwa tukio hilo, watu wengi wamekuwa wakienda eneo hilo kila mwaka inapofika tarehe 18 mwezi Machi ili kutoa heshima na kuwakumbuka waliopoteza maisha katika ajali hiyo. Ilipofika mwaka 2015, wiki moja baada ya kumbukumbu ya tukio hilo, jengo hilo lilibomolewa na kujengwa jengo lingine ambalo hivi sasa watu wanaendelea kulitumia. Lakini licha ya kujengwa kwa jengo lingine, bado eneo hilo linaendelea kuwa kumbukumbu ya vijana hao waliopoteza uhai. Baada ya tukio hilo kutokea, baadhi ya watu wanaoishi maeneo ya jirani wamekuwa wakiripoti kusikia kelele usiku za watu wakilia, wengine wakiripoti kusikia sauti za muziki na watu wakizungumza katika jengo hilo ambalo lilikuwa limefungwa, yani kabla ya jengo jipya kujengwa. Watu wengi waliamini kinachosikika si kelele za kawaida, bali ni mauzauza au mizimu ya watu waliofariki katika ajali hiyo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.